Yes, mpenzi mtazamaji, tupo kwenye maadhimisho ya mzimu, kitovu kikuu cha mzimu wa Afrika, na mbele yenu ni dokta mwenyewe ambaye anahusika na hiki ambacho siku ya leo anaenda kukizungumza kuhusiana na mzimu wa Afrika. Dokta, habari ya kazi?
Naam, salama. Habari za majukumu yenu?
Salama kwema.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri kwenye kilele cha maadhimisho ya mzimu wa Afrika.
Okay.
Naam.
Sawa. Kwanza kabisa ulivyovaa hivi watu wengi wangetamani kufahamu kwa nini umevaa hivi.
Nimevaa hivi, mavazi haya niliyoyavaa ni mavazi ya asili. Nimevaa kacha ya utamaduni wa Afrika. Naam. Mara nyingi wazee wetu walikuwa wanapenda kuvaa kitu kinaitwa nsimbi ambazo ni hizi. Kwa hiyo kwa kuwa tuko kwenye kuwaenzi kwenye maadhimisho haya, nikaona kuna kila sababu ya kuwa katika upande wa vazi lao. Nikiwa na maana kwamba nsimbi hii ni miongoni mwa kacha ambazo walizokuwa wakizitumia katika upande wa tiba pamoja na kama fashion fulani. Tukija katika upande wa mavazi, mavazi vile vile ni kacha yao, nguo nyeusi, kaniki nyeusi, ni tamaduni ambazo wao walikuwa wanazitumia. Halikadhalika nina bangili mkononi kama unavyoliona. Hili ni bangili la asili
Asili.
ambalo wazee wetu pia walikuwa wakipendelea kuweza kuvaa mabangili. Ukija upande wangu wa kushoto hapa unaona kama kuna hirizi. Hii hirizi tafsiri yake wazee wetu walikuwa wanapenda kuvaa katika upande wa kipindi hicho, enzi hizo. Lakini na mimi sijaivaa kuonesha kwamba labda pengine ni urembo. Tafsiri yake zile hirizi walizokuwa wakizivaa mwanzo zilikuwa na siri kubwa sana. Zilikuwa na siri kubwa. Tunasema kwamba ni moja ya nyenzo. Hirizi sio uchawi, isipokuwa ni moja ya nyenzo ambayo inayorahisisha katika upande wa kutenda jambo. Sio, umeelewa vizuri? Tukizungumzia si uchawi, hata hii miwani tunaweza tukasema kwamba ni hirizi kwa sababu inarahisisha katika kutenda jambo. Nikiwa na maana kwamba nikivaa miwani nao uwezo wa kuweza kukuza herufi ambazo hata kama zimeandikwa kidogo kidogo. Kwa hiyo ni nyenzo inayorahisisha kutenda jambo. Sasa tukija katika upande wa hirizi hii, urahisishaji wake kwanza ni hirizi ambayo ina uwezo wa kuweza kutoa taarifa dhidi ya uadui unaokuja. Ni wa namna gani? Sijui umeelewa kwamba ugeni au uadui unaokuja ni wa namna gani? Mfano, washari au waheri. Ukiona imeniwasha katika upande wa mkono huu, elewa kabisa kwamba napata ugeni ulio waheri. Na ukiona inakubana hirizi hii kwenye mkono, tafsiri yake kuna shari inakuja. Sijui umeelewa? Kwa hiyo sijavaa urembo, navaa uhalisia kwa mizimu yetu na tambiko zetu na mababu zetu. Na ndio maana nikasema dhamira yangu kubwa ni kuhakikisha tunarudisha ukuu na heshima ya mababu zetu. Naam.
Sawa. Hujamalizia, tunaziona pete.
Upande wa pete nafikiri ni pete ambazo zina michanganuo mingi. Kuna pete ambayo inanipa tabiri, ukiinuia tu inakuletea tabiri kwamba kesho unaweza ukapata mgeni ambaye yuko hivi na hivi. Maybe naweza nikapokea mgeni, nataka kujua taarifa zake kupitia njozi, inanirahisishia kuweza kupata taarifa zake huyo mgonjwa kwamba ana changamoto moja mbili tatu, hata kabla sijaingia kwenye kipimo cha asili tayari hizi zinanipa taarifa hizo, kwa sababu ni pete ambazo tayari zina visomo maalum vya kuwezesha kuweza kubaini kila kitu kwa mgonjwa au mhitaji. Sio, umeelewa vizuri? Halikadhalika hapa hapa kuna pete ambayo ina uwezo wa kukubana wewe, inabana kwenye kidole, kiashirio kwamba kuna uadui mbaya unakuja. Haijalishi ni uadui wa kiroho au uadui wa kimwili. Kwa hiyo kila nilichokivaa hapa kinamaanisha. Hata hii saa ni hirizi vile vile ambayo inaniwezesha mimi kujua saa hizi ni saa ngapi. Kwa hiyo ni nyenzo ambayo inarahisisha. Utofauti wake tu kwamba hii ni ya kizungu na hii ni ya kienyeji. Ndio utofauti. Naam.
Watu wakikuona hivi ambavyo umevaa hiyo hirizi watasema Dr. Riziki ni mshirikina. Kwa sababu wameona, wamewahi kuona kwamba mtu ambaye anakuwa na hirizi labda hirizi inaweza kumsaidia kupata kitu fulani. Mfano mtu mwingine utakuta labda ameweka hirizi kwenye pochi, inamsaidia kwamba hata kama ikiweka hela labda zisipotee au zifanye nini.
Kiufupi, uchawi sio kitu kibaya, kwa sababu uchawi ni sayansi. Kwa anapokuja mtu au kujitokeza anasema kwamba Dr. Riziki ni mchawi, anavaa hirizi, anatembea na mahirizi kwenye briefcase yake, mimi lazima nimshangae tu, kwa sababu lazima abainishe ni uchawi wa namna gani, ni wa hasara wa faida. Kitu ambacho kinachonipa mimi uafadhali wa kuweza kutambua jambo linalokuja.
Unahitaji uchawi mbaya. Kwa hiyo nakiri wazi kwamba ni uchawi, lakini ni uchawi wenye faida.
Kwa hiyo ni mchawi.
Of course lazima tuseme hivyo kwamba ni mchawi au mwanasayansi kwa lugha ambazo wanazitumia wenzetu, kwa sababu sayansi ni uchawi vile vile, isipokuwa hawataki kutumia jina la uchawi kwa kuamini kwamba neno uchawi ni kitu kibaya, lakini uchawi sio kitu kizuri, inategemea uchawi huo umeutumia kwa namna gani, kwenye kuharibu au kutengeneza. Naam.
Sawa. Tupo kwenye lango kuu la kitovu kikuu cha mzimu wa Afrika, lakini pia tumefika hapa tumeona kuna mageuzi makubwa sana tofauti na kipindi cha mwanzo wakati unazindua. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Mapinduzi ni kweli ni makubwa, mapinduzi ni makubwa, na hii yote katika upande wa mapinduzi hapa ni mara baada ya simu nyingi, ushauri mwingi wa Waafrika waliopo duniani kote, wakaona kwamba jambo tulilolianzisha ni jambo lenye tija na nguvu kubwa sana na lenye faida kubwa Afrika Mashariki. Kwa wakaona waunge mkono katika kuhakikisha kwamba kacha tulizoweza kuziandaa ziwe ni zile kacha za kudumu, pasiwe na zile nyumba za matofali, I mean nyumba za tope zimezekwa nyasi. Wakaona waelekeze nguvu pia kunisapoti au kutusapoti sisi madaktari wa Afrika Mashariki katika kuweza kufanikisha kuweka mzimu wenye kudumu kwa faida ya vizazi vinavyokuja na vilivyopo sasa. Na ndio maana ya kuboresha hivi. Hapa hutoweza kuwezeka nyasi tena. Maisha sisi tutapita, madaktari watakuja, watoto wengine watazaliwa, watakuta hizi na wataendeleza utamaduni wetu. Mwisho wa siku mataifa yetu ya Afrika Mashariki yatazidi kukua kama ambavyo Ulaya leo tunaiona inashamiri. Naam.
Kwa faida tu ya mtazamaji, tungependa labda tuna kukuingia ndani tuweze kuona hicho kitovu kikuu cha mzimu kama inawezekana.
Of course kuwezekana inawezekana, kwa sababu hata haya ni maadhimisho na tumealika watu mbalimbali. Na mpaka sasa hivi tunaongea kuna watu wako huku nje na kuna watu wengine wako ndani wanaendelea na shughuli zao. Umenielewa? Kwa hiyo zoezi zima la kuingia huku wala sio ni kitu ambacho cha kuuliza. Tunaweza tukaingia na ukauliza swali lolote kulingana na kacha yoyote utakayoiona kwamba hii ipo. Unaweza ukaizungumziaje? Nitaizungumzia. Naam, kwa hiyo linawezekana.
Sawa, lakini pia nasikia unatoa tiba bure hapo.
Of course matibabu yanaendelea bure, yako kule, watu wanaendelea nyingi. Nafikiri tutafika kwa sababu tunaingia, tutafika. Utapewa utaratibu wote kwamba matibabu yaliyoko hapa ni haya na yaendelea na bure toka tulivyoanza mpaka leo kilele cha maadhimisho ya mzimu huu.
Sawa, tunaomba tukaribishe.
Tiba zinaendelea bure. Asante sana.
Lazima
Karibu. Kwa tunaweza tuka.
okay. Yes, mpenzi mtazamaji, tunaingia sasa ndani tuweze kushuhudia maajabu ya kitovu kikuu cha mzimu wa Afrika.
Naam.
Okay, tunaanzia wapi?
Unavyoona tunaweza tukaanzia tuanze, tunaweza tukaanza na huku
Naona
alafu tukazunguka hivi.
kuna vijumba vingi sana.
Ni nyumba nyingi kama unavyoona, maudhui yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tunaweza tukaanza hivi alafu tukarudi hivi. Kila sehemu utakuwa unauliza endapo kama utakuwa na maswali yoyote.
Okay, sawa.
Pia itasaidia wewe kuelewa na Watanzania na Wanaafrika kwa ujumla kuelewa maana halisi ya hapa.
Okay, sawa.
Naam. Kwa hiyo tunaweza tukaanzia huku kama unavyoona, hizi ni nyumba.
Ndio.
Ni nyumba za asili ambapo kama unavyoona pazia letu limeandikwa Mzimu wa Afrika uliopo nchini Tanzania.
17.
Namba 17. Tumeamua tuweke hizi namba 1, 2 mpaka 17. Kiashirio kwamba tunapokea wageni wengi. Kwa hiyo anapoweka mgeni begi kama hakuna hizi namba, hii ataitafuta nyumba mpaka kesho, kwamba sijui begi lake ameliweka wapi. Lakini akikalili namba ya kibanda inakuwa ni rahisi yeye kujua kwamba begi langu liko namba 17. Kwa hiyo inamrahisishia pia, pamoja na kuweza kulala, kuhifadhi chochote, hiyo inamrahisishia. Naam.
Sawa. Umesema mzimu wa Afrika lakini Tanzania, kwamba huu ni mzimu ambao unapatikana Tanzania.
Ni mzimu ambao unapatikana Tanzania, ni mzimu wa Afrika, lakini makao yake makuu au kitovu chake kikuu kipo hapa Tanzania. Ndio maana unaona hapa pameandikwa Mzimu wa Afrika Tanzania. Naam.
Sawa. Kwa hiyo Watanzania wote wanatakiwa kuja hapa kwa ajili ya kuomba chochote au?
Watanzania wote, sio Watanzania peke yake, Waafrika wote walioko kokote ulimwenguni wanao uwezo wa kuweza kufika hapa na kuweza kuomba wakitakacho katika upande wa changamoto za kimaradhi na uchumi na kila kitu kikaenda sawa. Naam.
Sawa, labda tuende sehemu nyingine.
Sehemu nyingine nafikiri hapa ukiangalia,
Okay. Ndio. Tunamwona mama amebeba mtoto lakini ameshika jembe na chungu juu.
huyu ni mama ambaye mama huyu kama unavyomuona ni mama ambaye kabeba mtoto mgongoni, kabeba chungu kichwani, lakini pia ana jembe.
Hii ni tamaduni ambayo tayari mababu zetu walipitia. Walikuwa wakienda shamba, mtoto mgongoni, chungu cha asili mgongoni, lakini pia akiwa na nyenzo ambayo imempeleka shamba, kwa sababu shamba pia huwezi kwenda bila jembe. Sasa hivi ametoka shamba, anarudi nyumbani akiwa tayari ana mazao yake, lakini pia ana jembe ambalo lilikuwa linamrahisishia kuweza kuvuna au kuandaa maudhui mengine ya kilimo. Naam, kwa hiyo ni kacha ya kiutamaduni vile vile.
Okay.
Kwa hiyo isiende ikamtafsiri mtu labda pengine huyu ni mchawi si nani nani, hapana, ni kacha halisi ya kiutamaduni.
Utamaduni. Wamama wa Afrika walikuwa wakienda shambani, wanachukua jembe, lakini pia yupo na mtoto mgongoni na ana chungu tena.
Yupo na mtoto ni sio rahisi kwa kipindi hiki, si rahisi kwa kipindi hiki kwa sababu saa hizi ukienda kuangalia madada zetu walio wengi au mama zetu walio wengi, kitendo cha kubeba mtoto mgongoni na chungu kichwani na jembe, anahisi kama vile ni utumwa fulani. Umenielewa? Lakini kwa wazee wetu hata saizi ukienda kijijini unaweza kumkuta kuna mdada ni mjamzito, lakini yuko katoka shamba ana mzigo wa kuni kichwani, lakini pia ana mtoto mgongoni na bado mjamzito. Inawezekana. Tukirudi tu kwenye asili yetu katika upande wa kwanza kutukuza dawa zetu, tukaziacha za hawa wenzetu, kurudi namna hii ni kitu rahisi sana, kwa sababu utakuwa unamudu kila kitu, hata kama una ujauzito wa miezi 9 unamudu tu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni kitendo cha sisi kuamua tu.
Okay. Sawa, labda namba inayofuata.
Mimi nafikiri tuelekee huku sasa huku.
Okay.
Tukija hapa ni namba 15.
Sasa chumba maalum.
Namba 15 hii. Namba 15 hiki ni chumba maalum.
Chumba maalum.
Kama ulivyokiona ni chumba maalum namba 15, lakini pia kina alama au nembo ya nyoka.
Okay.
Hiki ni chumba kwa ajili ya madaktari. Masuala yote ya vipimo bainika na changamoto zake ndo anakwenda kwenye huduma za tiba kule. Umeelewa vizuri?
Hii nyoka ina tafsiri gani?
Hii tafsiri ni ufalme, nyoka ni ufalme. Naam, ni ufalme na pia ni alama ya upande wa matambiko.
Okay.
Naam.
Kwamba hiki chumba kinapatikana madaktari, lazima ingie.
Madaktari tu ndo wanaohusika kuingia humu. Mtu mwingine yote wa kawaida haruhusiwi kuingia humu kwa sababu kuna nyenzo za kidaktari.
Okay.
Naam.
Sawa, twende chumba kingine. Ah, yes.
Tukienda kuangalia, lakini pia hapa kama unavyoona
Naona kuna tembo.
kuna tembo. Huyu tembo ni mnyama, ni miongoni mwa wanyama wa porini ambao hata wazee wetu pia walikuwa kipindi hicho wana tembo wanyama. Tembo huyu alikuwa akitumika katika nyanja mbalimbali ikiwemo hata upande wa ndovu zake. Hizo pembe zake zilikuwa zikitumika katika upande wa mavuno.
Okay.
Umenielewa vizuri? Ukipata nini pembe moja hili, una uwezekano wa kuanza kutengeneza kacha yoyote inayohusiana na utamaduni. Kwa ni nyenzo ambazo zilikuwa zikitumika na wazee wetu. Sawa?
Sehemu inapatikana vitu vingi.
Kwa kila kitu kinakwenda sawa.
Vitu vya kitu.
Haya.
Okay.
Hivi nafikiri ni miongoni mwa vibanda. Kibanda namba 11 hicho.
Namba 11. Hizo kazi yake ni ile ile Tanzania.
Kazi yake ni hizo hizo. Kazi yake ni hiyo hiyo katika upande wa kupumzika.
Okay.
Lakini pia tungetoka hapa kabisa afu tukaelekea hivi.
Okay, sawa.
Haya, tukija hapa.
Naona kuna mama anapika.
Aha.
Lakini mtoto akiwa na sahani yake hapo.
Ehe. Huyu ni mama. Mama huyu anapika chakula. Lakini katika upande wa kupika chakula kama mnavyomuona, amevaa vazi la asili akiwa na mwanae katika vazi la asili, nyumba yao ikiwa pembeni pale. Wametoka nyumbani, wako nyumbani, wanashughulika katika upande wa upishi. Mtoto anampa mama chombo amwekee chakula baada ya kuivisha. Ni tamaduni ambazo tulizokuwa wanazo mababu zetu, na ndio maana kwa sasa tunazienzi kwa kiasi kikubwa. Kwao ni miongoni mwa shughuli za kijamii ambazo zilizokuwa zikiendelezwa na mizimu yetu kipindi hicho.
Okay.
Naam.
Anapika nini?
Hii ni chakula especially ukiangalia kama ni ugali. Ni ugali ambao tayari umeiva, mtoto anataka.
Na hii ndio nyumba yao.
Na hii ndio nyumba yao. Umenielewa vizuri? Kwa kila kitu kina maana. Tukitoka hapa twende tuelekee pale.
Okay. Kila kuna baadhi ya nyumba naona juu kuna chungu kama hii hapa. Ina maana gani?
Kwa chungu hiki kule ndani kuna vitu vimewekwa ambavyo vinasaidia katika upande wa ulinzi wa eneo hili, katika upande wa uadui wa kiroho.
Kwa hiyo unavyoviona vyungu viko juu kule, si kana kwamba ni vyungu tu, ndani kuna tunasema nini, wanasema protection, wazungu wanasema protection, kama ulinzi wa eneo hili.
Okay.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo lazima tujihami katika upande wa uadui wa kiroho. Naam.
Sawa, namba 8.
Hii namba 8 ni vibanda ambavyo vinaendelea. Vipo vibanda zaidi ya 25 katika eneo hili ambavyo ni vikubwa ukiacha vidogo.
Okay.
Haya, tukija hapa pia tunaangalia ni mama ambaye anamuogesha mwanaye. Ni miongoni mwa shughuli zilizokuwa zikifanywa na mizimu enzi hizo. Kwa hiyo tulikuwa na wajibu wa kuweza kuzienzi na kuweza kuwaeleza Waafrika kwamba asili yetu sisi ni hii. Kwa hiyo anapoletewa swimming pool nyumbani, hiyo ni asili ya ugeni, wageni. Anapoletewa labda sijui beseni la kuogea, sijui unaweka na sabuni huko huko, hizo ni tamaduni za wenzetu, ni sababu na muda maalum wa sisi kuweza kurudi kwenye asili hii. Sijui umeelewa?
Tumia chungu.
Ukiangalia hapa anamuogesha, maji ni haya.
Okay.
Hata ukichukua saa hizi tukianza kuogesha inaleta ladha ya kwamba tunamuogesha sasa huyu mtoto.
Kama ambavyo namuogesha mama.
Katika asili yake mama anamuogesha mtoto wake hivi. Namna hii. Sio kitu
Cha ajabu.
cha ajabu sana. Mama kuweza kumuogesha mwanae namna hii ni jambo la kawaida kabisa.
Na mtoto anatia hapa.
Na mtoto anatii vizuri tu.
Lazima iname.
Sio mabomba ya mvua, sio mabomba ya mvua.
Mabomba ya mvua hapana, hili
Nasema sio kwa sasa kuna mabomba ya
sio mabomba ya mvua. Sasa hivi unaingia chooni unafungulia na kumwagikia. Asili ni hii, ndio tulikotoka huku.
Na maji hapo kwenye chungu.
Kwa hiyo ni uhalisia ambao upo. Hapa imekosekana sabuni tu, iliisha, waliogea wengine.
Okay. Lakini naona dokta, naona ana nani yake.
Hii ana simbini hii. Nafikiri kule nimeizungumzia kwamba hii ilikuwa inatumika kwa tiba, lakini pia ni kama vazi la asili.
Okay.
Ndio maana namuona ana nsimbi hapa.
Okay.
Lakini pia usukaji huu ambao mpaka leo mama zetu wanao usukaji huu ni katika asili husika kuliko zile nywele ambazo tunazivaa sasa hivi za maiti marehemu, zinauzwa madukani huko, unakuja mtu ananunua anasuka.
Watoto kilio. Oh.
Hii ndo kacha yenyewe, nywele za asili.
Okay.
Kwa na amependeza kama unavyoona.
Amependeza kabisa.
Sasa hapa ukimweka hapo huyu, ukimsimamisha hapo, ukimleta na mama ambaye ana nywele za kiwandani, nani kapendeza hapo kati ya huyu na huyo mama? Ni huyu, kwa sababu ana kacha halisi.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo kila kitu kina maana.
Okay.
Tukija hapa nafikiri kama unavyoona hii namba 9 ni miongoni mwa hizo nani tunazo nani.
Namba 9 vinafanana. Sawa.
Haya.
Hivi dude hivi.
Haya. Hivi ni viti. Ni viti ambavyo vinaendelea kutoa tiba. Sawa, kama unavyoona. Ni viti ambavyo vinavyoendelea kutoa tiba.
Okay.
Humu kuna mtu tayari yumo anaendelea na tiba.
Okay.
Na hiki ni kiti, tafsiri yake mtu anayepatiwa tiba
Nakaa hivi.
anakaa namna hii. Kwa hiyo akikaa namna hii, hizi shuka hizi zinakuja zinafunikwa namna hii chini, alafu hapa panakuwa na nyungu, nyungu yenye dawa. Umenielewa?
Okay.
Hii nyungu inakuwa imetoka jikoni, imechemka kama ambavyo mnavyoziona zile pale ziko jikoni, zinachemshwa, zinakuwa ziko hapa. Kwa hiyo mfuke wote unamuishilizia humu. Maradhi yote sijui ya kichawi, ya kishirikina, ya nini, kama anayo vichomi vinatembea ndani ya mwili vinakwenda kuishia hapa. Umenielewa? Hizi kamba umeziona hapa, hizi kamba sio adhabu. Kuna mtu nakuta anakaa hapa anafungwa. Sawa, anafungwa miguuni huku, lakini anafungwa mikononi. Si kana kwamba anapewa adhabu, isipokuwa tunaepusha kuweza kumtibia gonjwa lingine tofauti na tuliokuwa tumekusudia.
Okay.
Pengine anaweza kwa mshtuko tu akapiga sifuria likamwagika, akakoboka miguu, ikaenda changamoto nyingine ya kumtibu kidonda. Kwa hiyo tunamfunga si kana kwamba tunamkomoa, isipokuwa ni katika kuhakikisha kwamba anamaliza tiba yake kwa usalama.
Anakaa dakika ngapi?
Humu anaweza kukaa karibu nusu saa.
Nusu saa.
Dakika inategemea na anaumwa nini.
Inategemeana na anaumwa nini.
Mpaka dakika 45 anaweza akakaa humo. Baadaye anatoka safi kabisa.
Akitoka hapa anakuwa mtu mwingine.
Anakuwa mwepesi kabisa. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni viti ambavyo vinatumika katika upande wa kulifanikisha hilo jambo.
Na magonjwa mangapi ambayo yanampelekea anakuwa hapa?
Magonjwa
Mangapi ambayo yanampelekea hadi anafika hapa?
ni magonjwa mengi yatokanayo na shirki. Mfano watu wana mapepo, lakini kuna watu tu wana sumu mwilini nyingi. Hiyo pia inasaidia kwa kiasi kikubwa. Anapokaa hapa kila kitu kinakwenda sawa.
Na nyungu zenyewe ndio hizi.
Na nyungu zenyewe kama unavyoziona hizi. Hizi nyungu ni nyungu ambazo zinataka watu. Zikishachemka vilivyo, tafsiri yake watu wanaingia kule moja kwa moja kuendelea na tiba. Umenielewa? Aha. Kama unavyoona hivyo.
Kwa hii tiba ni bure kabisa.
Haya matibabu ni bure, hakuna mtu analipia haya matibabu, yako free kabisa. Yako free kama hivyo unavyoona. Lakini
Nimeona watu wengi sana wamekuja kwa ajili ya kufukishwa nyungu.
kwa ajili ya tiba ni watu wengi walikuwa wanakuja hivi. Haya, tukija kuangalia hapa, huyu ni mama au tunaweza tukasema ni bibi ambaye ana nsimbi yake shingoni kama hii niliyovaa. Lakini pia unamuona amekaa anasaga dawa. Asili ya wazee wetu na mizimu yetu zamani walikuwa hawatumii mashine. Sawa? Walikuwa hawatumii mashine kwenye kusaga dawa, walikuwa wanatumia, lakini na dawa zilikuwa zinafanya kazi vizuri tu. Teknolojia ndio iliyokuja kutuibua kwa sasa, kutuletea mashine. Si vibaya, isipokuwa ni katika kuturahisishia. Lakini asili dawa ilikuwa inasagwa kutumia jiwe. Kipindi hicho nyenzo hakuna. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo iko hivyo. Huku tukiendelea ni vibanda, lakini tukija hapa hivyo vya kuendelea ni vibanda.
Namba ana mzee
Tukija hapa kuna wazee wetu hawa wakongwe wametoka shamba. Ni shughuli ambazo zilizokuwa zikifanywa na mizimu yetu kipindi cha nyuma. Sijui umenielewa? Walikuwa wakitoka polini wanaongozana vizuri, bibi mbele, babu nyuma, wanatoka shamba. Bibi mzigo mgongoni, jembe mkononi, babu shoka shingo nani begani, panga mkononi, wametoka shamba. Sijui umenielewa?
kwamba lazima mama anavyotoka shamba achukue hata kuni.
Lazima achukue hata kuni. Hiyo ilikuwa ni kawaida kabisa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni tamaduni ambazo tulikuwa nazo, kwa sasa tupo kwa ajili ya kuweza kuzienzi. Naam. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Hizi ni nyumba
Kuna nyumba ndogo na kubwa.
pia unaweza ukaona kuna nyumba ndogo na kubwa.
Ndio.
Ndogo ni hizi ambazo nilizokuwa nikizi. Sasa hizi ndogo zinatumika kwenye kufanya matambiko.
Ndogo.
Kuna yale matambiko ya ndani na yale matambiko ya nje. Matambiko ya nje tunafanyia hapa mlangoni. Mtu anachutama hapa na unga wake na alama zake za matambiko, tunatambika hapa. Sijui umenielewa vizuri. Tukifika kule nitakuelekeza sehemu ambapo tayari walitambika kwenye hivi vibanda. Kwa hiyo vina faida yake. Naam.
Mwaka uliopita tuliona kuna msikiti maeneo haya. Sasa hivi hujaweka msikiti.
Msikiti ulikuwa hapa. Sasa utofauti wa msikiti umeona umevunjwa. Kuvunjwa kwa msikiti huu ni muongozo wa marohania. Shughuli tunazozifanya hizi ni za majini wa kimila ambao ndo asili yao ni hapa. Lakini pia kuna majini wale wa Kiarabu. Si umeelewa? Hawa majini wa Kiarabu na hawa wa kimila ni majini wote. Wanafanya kazi kwa ushirikiano. Sawa? Maana ya kuweza kuvunja ni baada ya tamko lao, wakasema hivi, ili eneo ni kwa ajili ya matambiko ya kimila. Na hizi mila zenyewe hazitukuzi kuweza kumuabudu moja kwa moja Mungu. Sijui umenielewa? Wao wanatambika kwa asili ya kimizimu. Huu msikiti mahali mlipoujenga sio sahihi. Cha msingi tafuteni location nyingine muweze kuboresha, mtengeneze mazingira kwa ajili ya marohania, majini wa Kiarabu, ambako huko sasa kwenye zile kacha zao ndio tunapataenda kuwa na msikiti pia, kwa sababu msikiti ni muhimu, umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo hali halisi iko hivyo. Ndio maana tukauvunja kwa ajili ya kuweza kutafuta eneo lingine kuweza kusimika msikiti huo.
Haya, naona mzee wetu hapa amepasua kuni.
Hapa mzee wenu kama mnavyomuona katoka shamba, anajaribu kumsaidia bibie kuweza kupasua kuni.
Tofauti na sasa hivi unavyoweza ukapewa kazi wewe mwanaume ya kufua nguo, mama anapika pale, akipita mtu mwingine watu watahisi tu kabisa kwamba huyu kashikwa kweli kweli. Umeona? Au katengenezewa madawa mpaka anafua mke wake anapika hapo. Kumbe ni moja ya sehemu za utamaduni wetu ambao wazee wetu walikuwa wanafanya hayo mambo, wanafua, mama anapika. Umeona? Muda mwingine yeye anapika, mama anafua. Ni shughuli za kawaida za nyumbani ambazo ni muhimu kusaidiana.
Wewe unafanya hivyo lakini.
Naam?
Wewe unafanya hivyo.
Mimi nafanya hivyo. Ipo siku nitakualika nyumbani uje utaona.
Unafua. Unafua.
Mimi napika, sijawahi kufua. Ila napika. Napika, sijawahi kufua.
Kupika unapika.
Hajawahi kuniambia naomba unisaidie kufua mume wangu. Ila kupika napika.
Lakini kupika na hadi unapopika na unakuwa umeambiwa naomba au unaamua mwenyewe?
Mimi tunaona kwamba shughuli zimembana. Hebu nawaambia kaa pembeni, leo nishughulike mimi hapa. Nakata vitunguu vyangu vizuri na roast dagaa vizuri, akimaliza kufua tunakula chakula.
Sawa. Lakini siku nyingine naweza kuambia naomba unipikie au pika chochote.
Akiniomba na lazima niangalie pia kwa nini kaniomba.
Okay.
Kaniomba akakae au kaniomba kuna shughuli anaifanya nyingine, umenielewa?
Au amechoka.
Au amechoka, umenielewa? Kwa hiyo inategemeana kaniomba kwa sababu gani.
Ila kichoka namsaidia.
Namsaidia. Lakini sasa ukikuta unafanya hivyo kwa tamaduni tulizonazo sasa hivi utasikia tu ya sasa daktari wameshamuwahi, umeona? Kwa hiyo lazima waseme daktari wamemuwahi.
Lakini wao wanasema wamekuwahi kwa sababu tayari ushakuwa na wake wengi.
Anasema wamemuwahi kwa wakisema kwa sababu wewe unaona mimi wanawake zangu wewe unawajua. Nao watatu. Umenielewa? Na wote hao ni wake zangu. Haya, tukienda hapa. Hii ni kacha miongoni mwa kacha za kiutamaduni. Wazee wetu mwanzo walikuwa wanapenda kuweza kutumia nyenzo zao za asili kwenye kuchonga. Hapa tunamuona mzee wetu anachonga mpini wa shoka, lakini pia hajaacha asili, ana kacha yake kabisa hapo kavaa. Unaona, ni moja ya kacha.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hata mizinga hii kama unavyoona, hii mizinga ni mizinga ya asili kabisa kama unavyoiona, na wazee wetu walikuwa ni kipaumbele katika kuhakikisha kwamba wanavuna nyuki kupitia mizinga kama hii.
Naona Okay.
Haya, hapa tukija
Tupo naona hapa wanacheza solo hapa.
hapa wanacheza kitu kinaitwa bao, ni mchezo wa kienyeji.
Bao.
Huu ni mchezo wa kienyeji ambao wanacheza bao. Wametoka shamba, wamechoka, wameona wapoteze muda kwenye kucheza bao.
Mama na baba.
Mama na baba, kama unavyoona kete hizi, unavyoona kete hizi zenyewe hizi, wala sio za kutengeneza hizi kete.
Okay.
Ni kete ambazo watu wanacheza. Kwa ni kacha kama kacha zingine.
Hapo kwa utaalamu wako nahisi nani atafungwa?
Hapa kwa utaalamu wangu sasa, unajua bao halina nani?
Alina mwenyewe.
Halina mwenyewe. Akikuzidi mahesabu ndaji. Ni miongoni mwa shughuli za mababu zetu ambazo walizokuwa wakizifanya katika kipindi hicho cha kuhakikisha kwamba wanawinda kupitia mikuki, mshale na upinde kama unavyoona.
Nafanyika.
Hii ni kacha ambayo ilikuwa ikitumika kipindi hicho. Ana mishale yake, lakini pia ana mnyama tayari kaishamfanikisha huko, anaye hapa kwa ajili ya kuweza kupata kitoweo.
Swala.
Naam, huyo ni swala ambaye kamvuna porini huko tayari kupata kitoweo.
Hapo nyumbani ni sherehe.
Nyumbani ni sherehe hapa. Haya, zile za kacha mbili, mfano kacha hii. Hii kacha ni kacha ya asili.
Na mzee.
Huyu ni mzee ambaye ametoka nyumbani kwake anaenda kupata kiburudisho kwenye kula ulanzi. Ulanzi ni pale panatengenezwa ulanzi, mama yupo hapo tayari anagawia huduma watu wengine. Yeye ndo ametoka shamba, amefika tu kuweka mzigo wake, basi ameamua hapa burudani ya kwanza ni ulanzi. Na ndio maana unamuona yuko kwenye baskeli anaelekea kwenye aidha kwenye kucheza bao au kwenye ulanzi. Lakini kwa uhalisia huu huyu anaenda moja kwa moja kwenye ulanzi.
Wawali si upi huo?
Uhalisia tayari unaona kabisa kwamba ana fimbo yake, lakini pia ana nguo zake za asili, anasogea kwenye ulanzi hapo. Twende kwenye ulanzi ukapaone.
Okay.
Sehemu ya ulanzi ni kama hii unavyoiona.
Sehemu ya Ulanzi kama hii.
Huyu ni mama ambaye ndo anawahudumia katika upande wa kufanikisha jukumu lao la kutuliza koo. Ni pombe ya kienyeji ambayo imeandaliwa Rasmi kwa ajili ya kuweza kuburudika na wao.
Okay.
Lakini hapa umeona pana space nzuri tu ambayo hata mtu wa kawaida wamekuwa wanakaa na kuweza kutumia chochote, kama ni kahawa, kama ni chakula, ni sehemu ambayo mtu unaweza ukakaa na ukatumia kila kitu kikaenda sawa.
Anaweza kukaa. Huyu mzee anaonekana mkorofi sana.
Kwa sababu gani?
Sasa vipi mbona uagizi?
Sasa huyo ndo anamsemesha bwana, inakuja ile pale, na huyo mama naye anamwambia bwana, hiyo mpe huyo.
Tulia.
Si unaona eh?
Ah. Kwamba yule tayari kashapata yake.
Yule anakuja, wewe bwana, mbona uagizi bwana, inakuja ile pale. Unaona eh? Kwa hiyo hali halisi iko hivyo.
Ah, I say. Sasa yule pale naona hana tembe kama yule.
Huyo
Yule pale. Hajavaa kama yule.
ana shanga. Hiyo shanga kwa sababu wote hawawezi kuwa na kacha. Pengine huyo anajua ametokea wapi, akaona iache nyumbani.
Okay. Ila yule inaonekana Mswahili yule. Na nguo yake tu aliyovaa.
Yule anaonekana Mswahili. Ila mifuko kifuani.
Yule Mswahili huyo.
Lakini angeweka peni tungesema mheshimiwa diwani.
Mheshimiwa.
Mfuko hauna peni huo. Unaona? Kwa hiyo hali halisi iko hivyo.
Okay.
Tukiendelea kumalizia hapa tunaona kuna kacha hii wanajaribu kuweza kucheza ngoma.
Sasa. Ah.
Ngoma za asili.
Ngoma za asili.
Wanacheza ngoma za asili. Hapa kuna mpigaji, lakini pia kuna watu ambao wanacheza, wengine wanausinga, wengine wanapiga nyanga huko, wanacheza ngoma za asili.
Okay.
Haya, tukija hapa ni wazee. Kipindi cha mababu zetu ni watu ambao walikuwa wanapendelea sana kuweza kukaa kwenye kikome. Wanyamwezi tunasema kikome. Hii ni sehemu ya moto ambao unakokwa usiku. Stori zote, maongezi yote, kesi zote zilikuwa zinaamuliwa kwenye moto.
Ah.
Umenielewa? Ukiona mtoto wako labda pengine amefanya jambo baya kijijini, unakokwa moto kama huu, wazee wanaitwa pale, unakanywa pale, kama kuchapwa unachapwa pale. Umenielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu moja nzuri ya kuwaelimisha watoto, kuwapa hadithi nzuri zamani. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvienzi kwa sasa, turudi kwenye tamaduni zetu hizi.
Kwamba matatizo yetu tumalizie tukiwa pamoja.
Tukiwa pamoja, familia nzima inaitwa pale, moto huko hapo, ajenda inawekwa mezani, maisha yanaendelea. Sasa hivi tunakutana kwenye mahoteli kujadili ajenda. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo unaweza ukaona utofauti mkubwa sana.
Sawa. Naona hapa.
Haya, tukija hapa kuna huyu.
Hapa. Ah, okay.
Huyu, hii ni teknolojia ambayo ipo, ilikuwepo na ilianzishwa kwetu. Huu moto unaoona asili yake ni hapa. Tulianza kupekecha moto mpaka kuupata. Tulivyoupata moto huu, mwisho wa siku wakaja sasa kuweza kufanyaje? Kuweza kutengeneza sasa namna gani huu moto tuuboreshe. Ndio wakatengeneza hizo baruti, sijui wanatengeneza viberiti, lakini asili ya wavumbuzi wa moto ni Waafrika kutoka barani Afrika. Kwa mifumo hii upekechaji wa moto ni miaka ya ngapi nafikiri? Ni miaka karibu ya 1850 na kitu katika upande wa upekechaji wa moto.
Okay. Okay.
Nyenzo ambayo ilitoka kwetu huku. Umenielewa?
Sawa sawa, tunaona kuna ng'ombe pale.
Ng'ombe ni asili ya ufugaji kama unavyomuona, ni kacha ambayo ipo na itaendelea kudumu mpaka maisha.
Oh, ndio.
Ni kacha ya ufugaji, babu zetu walikuwa katika mifumo ya ufugaji.
Okay.
Sawa?
Okay. Sawa. Naona
Tukija hapa, simama hapa nafikiri ndio inaonekana vizuri. Hii ni nyumba. Ni nyumba ya asili yenye viashirio vya ukuu wa tiba. Unaweza ukaona mtazamo na muonekano wa nyumba hii ni kama shababi fulani hivi, ikiwa na maana kwamba ni kiashirio kikubwa cha zoezi hili la tiba. Chumba hiki kimeandikwa maomba hitaji lako Falme Kuu Utemini.
Temini.
Tafsiri yake kwa wale ambao tunaowaleta kufanya matambiko, endapo kama anataka jambo lake liweze kusogea, si umenielewa? Tunamleta hapa, anakuja na sadaka yake, tunasema kafara. Anakuja anaingiza kafara yake humo, kama itakuwa ni kafara ndogo au kafara kubwa, tunamfanyia maombi kwenye mizimu humo. Akishatoka hapo asubuhi pakipambazuka, tunachukua kuku mweusi ambaye atakuwa pia ameingia naye humu. Yule kuku tunafanyaje? Tunamchinja. Tukishamchinja yule kuku tunamwachia kuweza kusoma ramani. Maombi aliyofanya kwenye Farume Kuu yamepokelewa?
Okay.
Kama yatakuwa yamepokelewa, tafsiri yake huu nyoya wa shingo hapa, yule kuku akimaliza kupepaluka papaluka papaluka, mwisho wa siku Yule kuku anaanguka, ule unyoyo unakuwa umesimama akiwa tayari kaishamalizika. Kwa hiyo unyoyo ukisimama, tafsiri yake tunasema hii farume imepokea maombi yake.
Oh, ukiwa umelala.
Ukiwa umelala imekataa. Na kwa nini imekataa? Sababu bado tunaipata kwenye kuku huyo huyo. Mfano yule kuku amepepesuka amepepesuka afu akaanguka chali. Tunasema kwamba kwenye ukoo kuna liuchawi la ukoo ambalo linamtafuta mtu.
Ah.
Kwa hiyo ili kuweza kufanikisha kwanza, falume zimetuongoza na kutuonesha, lazima yule kuku tumuunguze, tuchanganye na dawa kwa dhamira ya kuweza kuua ule ukoo, liuchawi la kwenye ukoo. Baada ya hapo tunamrudisha tena hapa kuja kurudia maombi, kuku anaanguka vizuri kabisa.
Kuku mwingine au huyo?
Kuku mwingine, kwa sababu tunakuwa tumeshamchinja, tunaita kuku mwingine kuomba sasa tena, tunataka tuangalie, je, tumefanikisha kuweza kuua uchawi wa ukoo? Yule kuku anaanguka vizuri kabisa kwamba tayari mmefanikiwa.
Okay.
Sijui umenielewa vizuri eh?
Sawa.
Nafikiri hapo nimemaliza.
Sawa, nimekuelewa.
Kuna banda lingine kule mwisho.
Ehe.
Tutoke hapa kwenye uandaaji wa madawa, alafu twende kwenye banda kule tukamalizia
Okay.
maandalizi ya dawa katika kutwanga. Kuna swali aliuliza mwandishi mmoja kwamba mafuvu yalikuwa juu mwaka jana, mengine yako chini.
Okay, sawa.
Mfano hili liko chini, ni kiashirio tosha, yote yalikuwa juu, lakini kuna mengine yanakuta yanaanguka.
Ipo chini.
Likianguka tulipandishi juu, tunalichimbia pale pale, kwa sababu hapa ndio watu wote tunakwenda hapa.
Oh.
Umenielewa? Watu wote tunakwenda hapa. Kwa hiyo likianguka, tafsiri yake muda wake wa kuishi umekwisha, tunamweka hapa hapo kama sisi wanadamu ambapo muda ukiisha tunakwenda hapo chini.
Okay, sawa.
Kwa maana ilikuwa ni hiyo. Lakini pia tukija hapa, hapa ni maandalizi ya dawa ambapo jana tumelisha kafara hapa.
Hapo ndio maandalizi ya dawa.
Kama mnavyoona maandalizi yanaendelea ya dawa hizi, wanatwanga, wanaparua kama mnavyoona hivi hapa.
Ile dawa ukaniambia iko tayari. Tunaambia nitengezea dawa.
Hizi ni dawa ambazo zimeandaliwa.
Angalia kumbe sawaraka hiyo. Nyama nyingi hizo nilijua.
Hiki nini?
Hizi ni dawa za mazindiko. Hii ni dawa ya mazindiko ambayo imeandaliwa kwa ajili ya watu kuweza kuzindikwa. Unaona eh? Ni dawa lazima ikae humu kwa ajili ya kuweza kuchanjiwa watu na kuweza kuzindikwa.
Lazima ikae kwenye hichi kidudu.
Sawa, dawa ndo hizi zinaandaliwa. Kwa hiyo hali halisi iko hivyo.
Wife wako yuatoka kwenye gari.
Tukija hapa, huu ni mnara wenye kuashiria ukuu wa tiba asili, na ndipo ambapo sisi tuliweza kufanya kafara yetu hapa siku ya jana tukamaliza. Kwa hiyo ni ukuu wa tiba asili, yani ukuu unaoonyesha nguvu za tiba asili. Ndio maana ukiona hata mnara wake ni mnara ambao fulani ukiangalia unaona kama una nguvu za una nguvu za asili. Kwa hiyo kiashirio ni hicho.
Okay, na hawa.
Hizi ni kacha ambazo tunasema ni farume kuu.
Okay.
Farume kuu wamekaa katika maudhui ya kifarume. Ni kacha ambazo pia zilikuwa zikitumika katika kipindi hicho.
Okay.
Naam.
Sawa. Tumalizie, umesema wapi?
Kuna hapo, hizo ni shughuli. Tukiangalia hapa, hizi ni miongoni mwa shughuli ambazo zilizokuwa zikifanyika za kiutamaduni.
Ndio.
Watwangaji wanatwanga,
Okay, na wengine huyu anapepeta.
Huyu anapepeta, huyu hawa wanatwanga. Kwa hiyo ni hali halisi ambavyo ni shughuli ambazo zilizokuwa zikifanyika kipindi cha nyuma. Sasa hivi tumeletewa mashine ambayo inaturahisishia kutwanga. Kama unavyoona pale wengine wanaendelea kutwanga dawa, lakini ndo kacha hii ambayo sisi tulikuwa nayo. Si kana kwamba tunashindwa kununua mashine ya kuleta humu kuponda hizo, isipokuwa tunaenzi.
Kacha yetu.
Tunaenzi kacha yetu tulikotoka huku. Lakini tukisema tulete mashine hapo inaleta, tutakuwa tumepoteza maana.
Okay. Okay. Sawa sawa. Hii tulizungumzia?
Tukija hapa bado wazee wetu hawa, kama nilivyokuambia, unakumbuka wakati tuko kule nilikwambia kuna ile hali ya kusaidizana kazi. Ukiangalia hapa, huyu ni bibi ambaye yuko hapa, sawa, na mtoto anamkabidhi maji. Babu wajibu wake ilikuwa labda pengine tungemkuta anafanya shughuli zingine. Huyu bibi alikuwa yuko tayari kusukwa hata na mwanamke mwenzake, lakini kaona hapana, kwa sababu kazi ni kushirikiana, wacha nimsuke. Babu anamsuka bibi, maisha mengine yanaendelea safi kabisa, unamsaidia bila shida.
Kwamba namsaidia. Okay.
Kwa hali halisi iko namna hiyo.
Okay.
Naam,
Sawa. Kuna lingine la kumalizia. Kuna skeleton pale nimeona. Ile.
hizo skeleton ni miongoni mwa changamoto zile. Tumalizie hapa.
Okay.
Skeleton ni sehemu mojawapo ya kacha za kiutamaduni. Mwanadamu nafsi inapoacha mwili ndani ya miezi 6, 7 mpaka 8 unabaki kuwa skeleton kule kaburini chini. Kwa hiyo ni miongoni mwa kacha zetu wanadamu wote tuliopo ulimwenguni hapa. Tukija kutizama hapa kuna pazia limeandikwa Falme za Mizimu, tambiko kwa mizimu. Mizimu ni nafsi zilizoacha mwili. Humu ndani kuna mizimu za upande wa ubaba na mizimu upande wa umama. Kwa hiyo tunapomtoa mtu huko kumleta huku kuja kutambika, tafsiri yake anakuja kutambika mizimu ya ubabani kwake na umamani kwake. Kwa hiyo lazima tuanzie kule falme kuu, wakatupe baraka, then tumlete huku. Tukishamleta huku sasa ndo anakuja kutambika upande wa ubaba na umama. Akishatoka akimaliza kuomba matambiko ya upande wa ubaba na kimama, basi ndo tunakwenda sasa kuangusha yule kuku wetu pale. Sasa yule kuku atatupa majibu. Atatupa majibu ya falme kuu na huku. Falme kuu wao wanachokisoma wanatupa maelekezo kwamba wamepokea maombi kupitia unyoya wa shingo ya kuku. Hapa kwa ubaba na mama, bawa la kuku la kulia linatuashiria ni tambiko la upande wa kwa baba. Kushoto, bawa la kushoto utambiko upande wa kwa mama. Kwa hiyo tunapomwangusha kuku pale akianguka, tunaangalia bawa la kulia limekaaje, la kushoto limekaaje. La kushoto likiwa limechanua, tafsiri yake tambiko limepokea la upande wa mama. Likiwa limebana zile nani zake zile nyoya zake, tunasema tambiko la mama limekataa, kwa baba wamekubali. Wote wakichanua tunasema matambiko yote kwa baba na mama yamepokea. Sijui umenielewa? Akianguka chali, tafsiri yake falme kuu imetuelekeza kwamba mambo ni mazuri, lakini shughulikieni uchawi ambao uko kwenye ukoo katika kuuangamiza kwa usalama wa familia na yeye mwenyewe tuliokuja naye. Ndio hapo sasa tunaanza kushughulika na kila kitu kingine.
Sawa, labda la kumalizia kuhusiana na haya ambayo yamefanyika kwenye mizimu,
La kumalizia hapa, mimi nafikiri tuko kwenye maandalizi ya uandaaji wa dawa hizi, lakini wengine wameanza kuingia kwenye magari kwa ajili ya kuweza kurudi majumbani. Zoezi hili la maadhimisho litakuwa limekamilika. Kuonana tena panapo majaliwa ni mwakani, mwezi kama huu na tarehe kama tulioianza juzi. Naam.
na watu watapata ofa ya kutibiwa bure.
Na watu wameshapata ofa ya kutibiwa bure. Kwa hiyo kifuatacho kwa sasa, tunaporudi kule majumbani, tafsiri yake huduma itakayoendelea itakuwa ni huduma pia ya kutoa sadaka. Tafsiri yake matibabu yatakayokuwa yanaendelea lazima mtu atoe sadaka. Naam.
Sawa, mapokezi yake yapoje tofauti na mwaka jana?
Ni utofauti na mwaka jana, mapokezi ya mwaka huu ni makubwa tofauti na tulivyokuwa tunatarajia kabisa. Naam, lakini tuna imani yataendelea kuwa makubwa zaidi kwa sababu ni jambo ambalo bado linaenda viral na tayari watu wengi wamekuwa wakituunga mkono na kutusapoti kuhakikisha kwamba kila Mwafrika anatambua asili yake ya matambiko iko wapi kwa nchini Tanzania.
Sawa, tunashukuru sana.
Haya, asanteni sana na karibuni.
Asante. Yes.